Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa JUICE AFRICAN STORY? Chris Brown anahitaji kusamehewa, imetosha. Katika mahojiano mapya ambayo rapa mkongwe wa Marekani Memphis Bleek aliyoyafanya na Shannon Sharpe, amedai kuna haja ya watu ambao wanaendelea chuki dhidi ya mwanamuziki Chris Brown kusamehe na kusahau yaliyopita, akigusia tukio la Breezy kumpiga Rihanna. Kauli hiyo ya Memphis imekuja siku chache baada ya mkali wa R&B kutoka Marekani Chris Brown kutangaza kuwa anachukia mapumziko kutoka kwenye mitandao ya kijamii kwa kile alichodai kuwa amechoka na kukelwa na maneno ya chuki ya mara kwa mara ambayo amekuwa akiyapokea, huku performance yake ya Keyshia Cole kwenye Breezy Bowl XX ikichochea tena. Hatua aliyochukua Breezy imewaacha mashabiki na wapenzi wa muziki wake wakijiuliza sababu ni hizo alizodokeza au kuna mengi yanaendelea kwa upande wake hadi kusababisha kuchukua uamuzi huo unaowanyima mashabiki kukosa baadhi ya taarifa za maisha yake binafsi na muziki wake kwa muda usiojulikana. So Chris Brown amekumbana na vitu vingi sana na vikwazo mbalimbali kuhusu mambo yake ambayo aliyofanya nyuma. Sasa watu wameendelea kuyaattack na kama kuyarudia ili kumsababishia Chris Brown ni kama wanamharibu kisaikolojia, kwa sababu mambo ambayo aliyafanya nyuma watu wajaribu kusamehe kwa sababu ni mambo ambayo yaliyopita. So huwezi jua ni nini kilichompelekea mpaka alifanya vile. So wewe leo unakuja tu kumwattack na kumfanyia hivyo na kumsema kila kukicha, so unamweka kwenye attention gani? Kama hivyo mashabiki wa Chris Brown wanazidi kuwa na hofu kwa sababu wanakosa vitu vizuri kutoka kwa Chris Brown na hawajui watavipata lini, kwa sababu wameshazoea Chris Brown ni mzee wa kudansi na kuachia ngoma kila kukicha. Yani Chris Brown anawafanyia vitu vizuri mashabiki zake, so au watu ambao wanamfanya Chris Brown ashindwe kufanya vitu vizuri wamsamehe ili Chris Brown aendelee na mambo yake. Like now, bye bye.